Mimi hapa inapita hata mtoto mmoja ajichanganye na baridi. Mbona yale mazoezi ya kegeli yatafanya kazi?
Yesu!
Na baridi. Jichanganye tu pisi mmoja, yani anielewe Mnyamwezi.
Chai!
Ndio utasikia kale kawimbo kadhaa. Wewe. Mambo haya. Oya, oya. We mrembo. Wewe. Simama. Oya. Besti. Mbona nakuita tangia pale nakuita nakuita uitiki, ni shida nini? Mimi nakuita mtoto mkali eh? Nimekuelewa mwenyewe. Kipande cha mtu, piskali. Nyama kubwa. Shepu shepu. Gia namba 12. Sasa mimi nimekuelewa Mnyamwezi nini, kwa nimepoa pale eh? Nikasema ngoja nimwage sera zangu nikufungukie. Wewe niambie kama unauza nini fresh, sisi tunajua tu tunaishije mjini. Hela ipo, kibunda nini fresh. Niambie. Sasa mbona unitolea macho eh? Kwamba hujanielewa Mnyamwezi nini, nimekula draft moja safi, kinjunga kikali, eh? Oya. Ili vipi ili? Oya, mimi sinaongea na wewe. Oya. Nini? Ili kumbe bubu. Wewe.
I wonder. Eh?
Kanyaga. Kumbe bubu. Hata kama bubu nyie najua kuruka na nyie vizuri tu.
Chai.
Gia namba 12 napangua vizuri. Sasa sikia. Sikia, usipige. Sikia nikwambia. Mimi hapa mimi nimekuelewa wewe. Nataka
God have mercy upon us.
wewe. Jichekeshe. Kumbe umenielewa. Umenielewa na mimi eh? Nilijua tu, nilijua lazima unielewe mtoto mkali. Eh? Sasa sikia hapa. Yaani kama vipi? Twende nyumbani ukapajue. Ukapafahamu nini? Ukacheki kakapeti niko nunua. Tumasufuria twa plastiki.
Yesu!
Twende ukaone 50,000 bai. Ah. Hapa nimeingia kweli kwa kilema.
Jesus is Lord. God have mercy upon us.
Tulia. Mimi wewe ndakutafuta siku nyingine. 50,000. Eya.
Pumbavu, mshenzi nini hivi? Alikuwa ananionaje? Huu mzigo 5,000 dawa yao ndogo ni mwendo wa ubububu.